Tuombe. Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya neema na nafasi ambayo umetupa tena siku ya leo mahali hapa kuweza kujifunza. Tunaamini kwamba neno lako liko tayari kutuhudumia, nasi tuko tayari kupokea sawa sawa na mapenzi yako. Tunakushukuru kwa ajili ya kila kitu chema ambacho umekifanya kwa ajili yetu siku ya leo, nasi Mungu tunakwenda kupokea kutoka kwako. Tunaamini kwamba neno lako liko tayari kutujenga na kutuimarisha hata tuwe mtu kamili katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ni siku nyingine tena ambapo tunakwenda kujifunza. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya neema na nafasi ambayo nimepata tena kuzungumza katikati yenu. Najua ni neema ya kipekee kupata nafasi kuhudumu katikati ya waamini na kusanyiko kubwa namna hii, na nimekuja kugundua ya kwamba nimekuwa na neema na kibali cha kuhudumu kila mara ninapomaliza rotation. Yeah, kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii. So tutakwenda kujifunza leo kama title ambavyo inasema hapo. Tunakwenda kujifunza kitu kidogo kizuri ambacho naamini kitakusaidia na kitatusaidia wote wakati tunaendelea kujifunza na kukua katika Kristo. So somo letu title yake inasema kwamba New Testament Sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. New Testament Sacrifice. Sasa ukiona sacrifice unaweza ukawa na mawazo mengi ndani ya ufahamu wako na ukawa na matarajio mengi. Pengine unaweza ukasema leo nisiende ibadani, kutakuwa kuna sadaka nyingi zinaenda kutolewa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunataka kujifunza vitu vichache. Natamani kama tunajifunza wote tuwe katika mahali pa kuandika. Kama kuna mtu ana mahali pa kuandika, basi apate mahali pa kuandika, sababu ni kujifunza, si ndio eh? So tutajifunza vitu I want to us to learn four things today about this title. So kama unaandika, kuna vitu kama vinne tutakwenda kujifunza na wakati ninafundisha utaviona. So kitu cha kwanza ambacho tutajifunza kuhusu mtu mmoja anaitwa kuhani. So point namba 1, a priest. Alafu point namba 2 tutajifunza kuhusu kinds of sacrifices. Alafu point namba 3 tutajifunza where are they offered, those sacrifices, where are they offered. Alafu point namba 4 na ya mwisho ambayo tutakuwa tunajifunza ni invitation to minister as a priest. Point namba 4 itakuwa ni invitation to minister as a priest. Bwana Yesu asifiwe sana. So tulipookoka kuna mambo ambayo yalitokea katika maisha yetu au kuna vitu ambavyo vilibadilika katika maisha yetu. Moja kati ya kitu ambacho kilibadilika ni utambulisho wetu ambao tumeupokea ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa pindi tu tulipookoka, utambulisho wetu au na namna ambavyo tunafahamika ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa mwanzo. Kwa kuna utambulisho mpya ambao baada ya sisi kuokoka tumeupokea katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaenda kusoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo kwa kuanzia Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Kama IT unakimbia haraka unaweza ukawa unanisaidia. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Sawa. Sasa anasema tuweke kwa Kiswahili sasa, ili ni kuna verse nitakuwa nataka kwa Kiingereza, kuna verse za Kiswahili, ila hii nataka ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa. Hujapata Kiswahili, anasema and from Jesus Christ the faithful witness, anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. So anaanza kutuonesha kwamba sisi watu ambao ni waamini tumeoshwa na kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, si ndio? Mstari wa 6 anasemaje? Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele, amina. Kwa manake mstari wa 5 anatuonyesha kwamba kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, manake sisi tumeoshwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa manake kuna utambulisho tulikuwa nao kabla ya mstari wa 5. Kwa mstari wa 5 Yesu Kristo baada ya kufa na kufufuka, mstari wa 6 anabadilisha utambulisho wetu. Anasema sasa utambulisho wetu sisi hatuitwi tena watu wenye dhambi, lakini tunaitwa watu ambao tumefanyika ukuhani na ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanyika ukuhani na Ufalme. Kwa maana yake utambulisho wa muamini baada ya kuokoka sio tu kwamba amesamehewa dhambi zake, lakini pia amepewa utambulisho mwingine kwamba amefanyika kuhani na mfalme. So maana yake utambulisho ambao wewe ulionao siku ya leo au kama muamini, moja kati ya utambulisho ulionao ni kwamba wewe ni nani? Ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunaanza sasa point yetu ya kwanza. Tumesema tunataka kujifunza kuhani, si ndio? So who is a kuhani? Au who is a priest? Who is a priest? Natamani tuwe tunaandika, si ndio? Mimi mwenyewe nimeandika. So a priest, shortly, a priest is a man. A priest is a man separated unto God to offer sacrifices to atone for the sins of men, and thereby acting as a mediator to reconcile man and God. Sasa nisome taratibu, si ndio? Kwenye hii definition kuna vitu vingi vya muhimu ambavyo I want you to learn. That's why nimesema it's a teaching session. Narudia tena kama kuna mtu hakusikia vizuri. A priest is a man separated unto God to offer sacrifices to atone for the sins of men and thereby acting as a mediator to reconcile man and God. So kuna key points hapo za kuona. Kwanza, unapoanza tu mwanzo wa definition nasema kwamba a priest is a man. So hakujawahi kuwa na kuhani ambaye sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. So for you to be a priest, you have to be a man. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Yesu Kristo pia in order naye kuwa awe kuhani ilibidi naye afanyike kuwa mwanadamu. Maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Waebrania kwamba Yesu hakutwaa asili ya malaika, lakini alitwaa asili kama ya kwetu ili afanyike kuwa kuhani. So maana yake kuhani wakati wote au kuhani katika Agano la Kale na Agano Jipya, moja kati ya sifa ya kuhani, a kuhani must be a man. Bwana Yesu asifiwe sana. So maana yake kwenye these categories angels cannot be priests. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika hawezi kuwa priest. Even God cannot be a priest. That's why Jesus, though he is full God, for him to be a priest, he was supposed to be a man. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili anasema kwamba a priest is separated unto God. So not everyone can be a priest. A priest must be separated. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ametengwa au kwa maana nyingine amekuwa sanctified. Ndio maana ukienda kwenye vitabu vya Agano la Kale, Mungu alipokuwa amemchagua Haruni, waliibuka watu, si ndio? Wakasema, inakuwaje Musa, wewe umeamua kujichagua wewe pamoja na ndugu zako mkaamua kuhudumu katika hema ya kukutania, si ndio? Na sisi tunaomba tufanye kuwa makuhani, si ndio? Mungu akampa maelekezo Musa kwamba nenda uambie basi walete, kila mmoja alete fimbo kutoka katika koo zake, alafu sasa tutaangalia ni nani ambaye Mungu amemchagua kuwa kuhani. So maanake kuhani sio kwamba ni mtu yeyote tu ambaye anaamua tu kuwa kuhani, ni kwamba lazima kwanza awe amechaguliwa. Ndio maana kwenye Agano la Kale walipopeleka fimbo zao zote, akasema kwamba baada ya siku ngapi? Ya tatu, wakaenda kuangalia fimbo ya nani ambayo imefanyeje, imechipua, na wakakuta ni fimbo ya nani? Ya Haruni. So ukienda kwenye kitabu cha Waebrania anasemaje? Kitabu cha Waebrania sura ya 8 anasemaje? Sura ya 7 na ya 8 anasema kwamba hata Yesu pia hakujifanya yeye mwenyewe kuwa kuhani, ilimhitaji Mungu amchague Yesu kuwa kuhani. Ndio anasema kwamba Yesu Kristo amechaguliwa kuwa kuhani kwa mfano wa Melkizedek, na ukuhani wake umechaguliwa sio sawa sawa na mwanadamu. Anasema kwamba ukuhani wake umechaguliwa kwa kiapo. Kwa maana yake yeye tu hajachaguliwa tu kuwa kuhani, lakini amechaguliwa kwa kiapo. Anasema kwamba ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa maana yake kwa kusema hivyo anamfanya Yesu Kristo kuwa kuhani na kumhakikishia au kumwekea kiapo kwamba for sure you will be a priest forever in the order of Melchizedek. Bwana Yesu asifiwe sana. So a priest is separated, kwa maana yake anatengwa au anakuwa sanctified, anachaguliwa. Lakini kitu kingine kwenye hiyo definition tunaona kwamba a priest is a mediator. So for you to be a priest haimaanishi tu unakuwa kuhani, lakini kuwa unakuwa kuhani kwa namna gani? Unakuwa kuhani kwa lengo la kuwa a mediator. A mediator kwa maana ya kwamba you reconcile two different sides. For this case a priest is the one ambaye ana reconcile between man and God. Ndio maana anasemaje?
Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 4 na wa 5, maandiko matakatifu yanasema kwamba ni mpango wa Mungu au Mungu hutaka watu wote waokolewe, si ndio? Lakini kutaka kwake watu wote waokolewe, Mungu hawezi kuokoa watu wote pasipokuwa na mtu ambaye ni mediator. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani watu wote wafanye nini? Waokolewe. Lakini ili watu wote waokolewe ni utaratibu ambao ulikuwepo kwenye Agano la Kale ili watu waweze kupata msamaha wa dhambi na waweze kukua na ushirika na Mungu. There was supposed to be a person ambaye atakuwa ni mediator. Na kwenye Agano la Kale tunaona kwamba makuhani ndio walikuwa mamediator, wanasimama katikati ya Wanaisraeli pamoja na Mungu. So kwenye Agano la Kale tutamwona Haruni akiingia katika hema ya Mungu au hema ya kukutania na kufanya au kutoa sadaka kwa ajili ya kuwapatanisha wana wa Israeli pamoja na nani? Na Mungu. So kwenye kitabu cha Timotheo 2:4 mstari wa 5 anasemaje? Anasema kwa kuwa Mungu alikuwa anataka watu wote waokolewe, anasemaje? Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatupatanisha, si ndio, kati ya Mungu na mwanadamu isipokuwa mwanadamu mmoja, Yesu Kristo. So manake kwenye that statement, aiti unakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakimbia? Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Nisikimbize sana, taratibu. Nataka tucement kitu kimoja. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu, mwanadamu Kristo Yesu. Kwenye this verse I want you to notice the words ambazo zimekuwa zimetumika hapo, they are very important. Bwana Yesu asifiwe sana. They are very important kwamba Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Kwa maana yake mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Alafu anasemaje? Yesu Kristo. Alafu pale mwishoni anamalizaje? Anasema ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Lile neno mwanadamu is very important. Kwa nini ni neno muhimu? Kwa sababu tumeshasema a priest should be a man. So asingesema kwamba mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, Mungu Yesu Kristo. It doesn't work like that. Bwana Yesu asifiwe sana. So for God to reconcile us with him, alimfanya Yesu Kristo. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 21 anasema kwamba Mungu alimfanya yeye asiyejua dhambi akamfanya kuwa dhambi ili atuweze kutupatanisha sisi pamoja na nafsi yake. So maana yake ilimhitaji Mungu kuvaa mwili. Yaani Mungu asingeweza kutukomboa hivi hivi regardless ya kwamba anatupenda sana, lakini ilimhitaji Mungu auvae mwili ili aweze kufanyika kuhani ndo atuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So that is the third point kwamba a priest is a mediator. Lakini kitu kingine, despite ya kuwa mediator, moja kati ya kazi ambayo anafanya a priest kwenye Old Testament anasema kwamba he offers sacrifice. So each and every priest must offer sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukawa kuhani alafu hautoi sadaka. Sasa hii sadaka sitaki kuitumia kwa Kiswahili kwa sababu italeta neno tofauti. You cannot be a priest and you don't offer sacrifices. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tusome Waibrania 5 mstari wa kwanza. Waibrania 5 mstari wa kwanza. Alafu zeni Waibrania 5 mstari wa kwanza, kama unakimbia kwa haraka au kama kuna mtu, kama mnaweza mkatusaidia mic nyingine, mtu mwingine ashike mic huko au anatukimbiza. So anasema hivi, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. So maana yake every priest, according to this verse, every priest should offer sacrifices. Kila kuhani lazima atoe sadaka. Waibrania sura ya 8. Waibrania sura ya 8 mstari wa kwanza. Anza mstari wa kwanza. Waibrania sura ya 8 anasema hivi, basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume katika kiti cha, endelea mstari wa pili. Anasema muhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana alimweka, wala si mwanadamu. So hapa ndo alikuwa anasema kwamba a priest anatakiwa kuwa set apart with God, si ndio? Mungu ndo anamweka mtu kuwa kuhani. Mstari wa tatu anasema hivi, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu nawe awe na kitu cha kutoa. So maana yake alikuwa anaelezea mstari wa kwanza na wa pili, anaelezea kwamba katika hekalu au katika hema ya kukutania hapo mwanzo, kila kuhani alipokuwa anaenda kwenye hema alikuwa anabidi awe na kitu cha kufanyaje, cha kutoa. Sifa ya kwanza inabidi awe amechaguliwa na Mungu, lakini sifa ya pili inabidi awe na kitu cha kutoa. So anasemaje, kama Yesu Kristo naye alikuwa ni kuhani, Ilibidi naye Yesu Kristo awe na kitu cha kufanyeje? Cha kutoa. The same way kama sisi tunasema sisi baada ya kuwa tumeokoka, tumesoma kwenye ile Ufunuo kwamba baada ya kuwa tumeokoka tumepata utambulisho mpya kwamba tumesamehewa dhambi na tumefanywa ukuhani na ufalme. Kwa maana kama na sisi tumefanywa kuwa makuhani, maana na sisi kama makuhani wa Agano Jipya, na sisi lazima tuwe na kitu cha kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapo tuko pamoja kwenye definition ya priest. Nimechambua vipengele vyote. Alafu sasa naenda kudili na kipengele sasa cha nne ambacho nimesema kwamba a priest should offer sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeshanielewa kwamba introduction, a priest should be a man, a priest should be separated. Lazima awe ametengwa na Mungu au amechaguliwa na Mungu. Ya tatu, a priest should be a mediator, au kwa maana nyingine anatakiwa kuwapatanisha watu na Mungu. Lakini pointi namba 4 ambayo tunataka kwenda kufocus ni kwamba a priest should offer sacrifice. Kwa nini should offer sacrifice? Kwa sababu tumeona ni kawaida ya makuhani kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanatoa sadaka katika, tunasema ni katika hema ya kukutania, si ndio? Au kwa maana nyingine kwa Kiingereza tent of meeting, au kwa maana nyingine the temple, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake na sisi kama watu ambao ni makuhani katika Agano Jipya, manake na sisi kuna mahali ambapo tunapokwenda kutoa sadaka inabidi tutoe sadaka sawa sawa na vile walivyokuwa wanatoa. Kwa manake kama wao walikuwa wanapeleka sadaka katika hema ya kukutania, na sisi inabidi tupeleke sadaka katika hema ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So muamini, utambulisho wetu kwamba every believer is a priest. Kitu cha kwanza, every believer is a priest. Au uhalisia wetu utaki. Every believer is a priest. Hicho ni kitu cha kwanza. Kila muamini ni kuhani. Manake kama kila muamini ni kuhani, manake kila muamini should attend in the tent. Sababu kazi ya kuhani ni kufanyeje? Hao makuhani katika Agano la Kale walikuwa hawana kazi nyingine yoyote ya kufanya. Hao watu walikuwa kazi yao ni kuhakikisha kwamba hekalu limekaa vizuri. Wao walikuwa hawalimi, hawana mashamba hawa jamaa. Hawana yaani hawa jamaa wao kazi yao ni wakiamka wao ni kwenye hema. Kwenye hema. Kuna watu walikuwa wanaitwa mabawabu. Yaani wao wakiamka kazi yao ni kufungua tu milango. Bio bio ndio kazi yao. So manake kama wewe ni kuhani, manake your job is to attend the tent of meeting au to attend the temple. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi temple letu liko wapi? Au hekalu letu ambalo tunaliattend liko wapi? Si ndio? Maandiko matakatifu yanatuambiaje? Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 6, si ndio? Haraka haraka. Waebrania sura ya 3 mstari wa 6,
Nitasoma. Anasema bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu ambaye nyumba yake ni sisi.
Anasema bali Kristo kama mwana ambaye yeye amefanyika mjenzi wa nyumba mpya, ambaye anasema nyumba hiyo ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay, tusome pia, tusome Waefeso 2:21 na 22. Waefeso 2 mstari wa 21 na 22. Waefeso sura ya 2 mstari wa 21 na 22.
21.
Amen.
Anasema kwamba katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema
Katika yeye, manake katika Yesu Kristo. Anasema katika Yesu Kristo jengo lote linaunganishwa vyema, si ndio?
na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Kwa maana yake mtu yeyote ambaye yuko katika Kristo Yesu, Kristo Yesu amemtengeneza kuwa hekalu jipya. So maana yake mimi ni hekalu jipya na wewe ni hekalu jipya, si ndio? Mstari wa 22,
Anasema katika yeye nanyi mnajengwa pamoja na kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
katika yeye tumefanyika kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Last time wakati nawafundisha niliwauliza, nyie ni makao ya Mungu? Nategemea sasa hivi ufahamu wenu utakuwa umebadilika, si ndio? Kwa maana kila muamini ni makao ya Mungu. Katika kitabu cha Efeso anatuambia kwamba Yesu Kristo ametufanya sisi kuwa jengo au ametufanya sisi kuwa maskani ya Mungu ambapo Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. So maana yake kila muamini ni hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama mimi sasa hivi I'm doing my job as a priest, I'm attending to the temple.
Which temple? You. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi niko nalihudumia hekalu ambalo hekalu hilo ni nani? Ni ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. So maana a priest, moja kati ya kazi ambayo tumesema ana attend kwenye ana attend the temple, ambayo hii temple katika Agano Jipya tunaonyeshwa kwamba hili hekalu ni mtu. Hekalu tena sio jengo, si ndio? Hekalu sio mahali ambapo watu wanaenda kama ilipokuwa zamani, kwamba ni kama ile hekalu letu hili tulilonalo hapa. Kwa manake katika Agano Jipya manake hekalu ni mtu. Ndio maana Paulo atasema kwamba hamjui ninyi ya kuwa mmekuwa nyumba ya Mungu, si ndio? Na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Don't you know that you have become the temple of God and that the Holy Spirit anadwell inside of you? So manake a believer is the temple of God where the Holy Spirit dwells. Kwa manake kama mwamini ni nyumba ya Roho na Roho wa Mungu anakaa ndani ya mwamini, manake ninapokuja kuwahudumia watakatifu nakuja kuhudumia hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumesema kwamba a priest anapokuja kuminister kwenye hekalu la Mungu, au unaweza nikasema hivi, hekalu la Mungu ukisoma kwenye maandiko linaweza kuwa described katika maeneo tofauti tofauti. Kuna mahali ambapo litamzungumzia Yesu kama hekalu. Ndio maana Yesu anasemaje? Livunjeni hekalu hili, alafu siku ya tatu mimi nitafanyaje? Nitalijenga. Kwa hiyo Yesu Kristo anahesabiwa au anaonekana kama hekalu baada ya kulivunja lile hekalu ambalo lilijengwa kwa miaka mingi zaidi ya miaka 46, alafu yeye kwa kufa na kufufuka kwake akajenga hekalu lingine ambalo hekalu hilo ni Yesu mwenyewe. Lakini hekalu lingine ambalo tunaliona katika maandiko matakatifu ni sisi waamini, kama tulivyosoma hapo kwamba Yesu Kristo alipokuwa anakufa na kufufuka alikuwa anatengeneza hekalu lingine ambalo ni mimi na wewe, ambao ni makao ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno hekalu pia linatumika kama kanisa, kwamba kwa umoja wetu sisi wote we are the temple of God. Ndio maana anasemaje kwamba kila mmoja wetu is a member. Bwana Yesu asifiwe sana. Is a member in this body of which the head is a Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. So manake tukiangalia katika sehemu zote hizo tatu, manake wewe kama kuhani unakuwa una sehemu tatu za kuhudumu. As a priest, that point you should be raised. You should write. As a priest, you have three places to minister as a priest. First, you minister to God. First, you minister to God. Lakini second, you minister to yourself. And third, you minister to your fellow believers. Bwana Yesu asifiwe sana. Una sehemu tatu na minister. You minister to God, you minister to yourself, and you minister to people. Kwa manake ninapokuja ibadani ninakuwa natambua kwamba I can minister to my fellow believers, I can minister to God, and I can minister to myself. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So anatuambia tunaendelea, anasema kwamba tumesema kwamba kila priest sasa akiwa anakuja kuhudumu kuna aina ya sadaka ambazo anatakiwa kutoa. Sasa mimi hizi sadaka nimeweka katika makundi mawili. Ndio tunaenda kwenye ile point yetu namba ngapi sasa hivi? Point namba 2. What kinds of sacrifices ambazo zipo katika New Testament? Au kind of sacrifice, ila moja ndio ya New Testament. So the first kind of sacrifice nimezigroup mbili, kwamba moja, there are those sacrifices that the Lord is pleased with, and that there are those sacrifices that the Lord is not pleased with. Kuna sadaka ambazo Mungu anafurahishwa nazo na kuna sadaka ambazo Mungu hafurahishwi nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So utaweza kujiuliza kwamba kwenye Agano la Kale, si ndio? Tunaona kwamba makuhani walipokuwa wanatoa sadaka, sadaka zao ambazo walikuwa wanatoa ni wanyama, si ndio? Walipokuwa wanaenda kwenye hema walikuwa wanatoa sadaka ambazo ni wanyama, kama ni mbuzi, kondoo au ng'ombe, si ndio? Wanachinja wale sadaka, wanawatoa kama sadaka kwa Mungu, wanapokea msamaha wao na mambo mengine yanaenda vizuri. Swali unaloweza kujiuliza sasa, kama makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanatoa sadaka ambazo ni za damu, mbona sisi tumesema uhalisia wetu ni makuhani? Mbona sisi hatutoi sadaka za damu? Si ndio? Swali rahisi la kujiuliza, mbona sisi hatutoi sadaka za damu? Au kuna mtu ameshai kuchinja ng'ombe?
Japokuwa huko mitandaoni ukipita pita unakuta kuna watumishi wanasema kwamba wewe usione tu watu wamekuwa matajiri, watu wanachinja mbuzi, wewe unafikiri watu wanashare tu hivi hivi. Unatakiwa uchinje mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kama Mungu alikuwa anataka sadaka za damu, mbona sasa hivi Mungu hataki sadaka za damu? Eh? Huyu Mungu mbona kama anabadilika badilika? Hivi Mungu kwenye Agano la Kale alikuwa wanasema hivi, is God addicted to blood? Eh? Is God addicted to blood? Why was he only wants blood sacrifices? Kwa nini alikuwa anataka sana sadaka za damu? Was God a vampire? Eh? Kwa nini alikuwa anataka sana sadaka za damu? So tusome Zaburi ya 50:10. Zaburi ya 50:10. Zaburi ya 50:10, si ndio?
Zaburi ya
Eh. So hizi ambazo naanza kuzifundisha hizi ndo those kind of sacrifice that God didn't want. Yaani Mungu hakuzitaka hizi sadaka. Wala hazikumfurahisha Mungu. Zaburi ya 50 mstari wa 10.
10 anasema, maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima yetu,
Kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima yote,
na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Kama ningekuwa na njaa
Kama ningekuwa na njaa, au if I was addicted to blood, if God was addicted to blood.
singekuambia.
Angalia anavyosema kwenye hii Zaburi. Naomba uwe unafuatilia taratibu.
Kama ningekuwa na njaa.
Anasema ngoja nitasoma mwenyewe. Anasema maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya milima elfu. Imagine milima yote iliyoko duniani Mungu angeamua kuangalia hao wanyama wote, si ndio? Mstari wa 11 anasemaje?
Okay.
Mama
Wa 11 anasema hivi, na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
na wanyama wote. Anasema na wanyama wote wa mashamba ni wangu, si ndio? Sasa kwenye Agano la Kale kwa nini sasa walikuwa wanapeleka ng'ombe? Alafu Mungu hapa anajigamba kwamba imagine wanyama wote ni wangu, si ndio? Mstari wa 12 anasemaje?
Na kama ningekuwa na njaa singekwambia, maana ulimwengu ni wangu na navyo viujazavyo.
Kwa Mungu anasema hivi, kama Mungu angekuwa na njaa, if God was addicted to blood, if God was addicted to blood, if God wanted the blood sacrifices, angeamua kwenda msituni mwenyewe, yani hata asingesubiri hizo sadaka zenu ambazo tena hizo sadaka zenu mnamtolea kwa mawaa mawaa, mnaenda sijui mnachukua ng'ombe mmoja sijui wangapi mnamhesabia, angejipimia. Yaani Mungu angeamua kujipimia, si ndio? So anaonyesha kwamba God in the Old Testament didn't want those sacrifices. Yaani Mungu hakutaka hizo sadaka, yani hakuzitaka hata mara moja, hakuwahi kuzitaka. Kwa sababu kama angezitaka, anasema if kama ningekuwa nazitaka hizo sadaka, ningeamua tu kwenda msituni alafu nikachinja ng'ombe na wataka kwenye milima elfu na elfu, si ndio? Mstari wa 13 anasemaje? Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mstari wa 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimize aliye juu nadhiri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. So manake ninachotaka kuonesha hapa ni kwamba katika Agano la Kale, japokuwa makuhani walikuwa wanatoa sadaka, lakini zilikuwa ni sadaka ambazo Mungu alikuwa hajazitaka, au Mungu alikuwa hazitaki hizo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Zaburi ya 40 mstari wa 6 na 7. Zaburi ya 40 mstari wa 6 na 7. Shauri unakimbia, si ndio?
Okay. 40 mstari wa 6 anasema, dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka.
Acha hapo hapo kwanza. Acha hapo hapo mstari wa 6. Kwa maana yake mwandishi wa Zaburi anasemaje? Anasema dhabihu na matoleo kupendezwa nazo. Kwa maana yake katika Agano la Kale dhabihu na matoleo aliyokuwa anatoa Mungu hakupendezwa nazo, si ndio? Alafu huyu mwimba Zaburi anasema masikio yangu umeazibua, au kwa maana nyingine nao kuna kitu nimekipokea. Masikio yangu yalikuwa yameziba, nilizani kwamba Mungu unapenda nini? Sadaka na matoleo. Lakini sasa nimepata ufahamu mpya kwamba Mungu hupendi sadaka na hayo matoleo. Sasa huyu Mungu ana changamoto. Sasa, si ndio? Wote tukisoma, si ndio, kwenye kitabu cha vitabu vya Agano la Kale tunaona kabisa Mungu ndo anamwambia Musa pale, si ndio?
Kwamba waambie wanitolee hiki na hiki na hiki, si ndio? Mungu ndo anatoa maelekezo. Lakini kwa nini huyu mwimba Zaburi anasema kwamba Mungu hakuzitaka hizi sadaka? Alafu anaonekana kwamba amepokea ufahamu mpya, anasema kwamba masikio yangu umeyazibua. Kwa maana kama masikio yangu umeyazibua, maana yake nimepata a revelation kwamba whatever was done it was not your plan, you had your plan. Ndicho mwimba Zaburi anachosema kwamba Mungu hakuzitaka hizi sadaka za dhambi, za kutoa mang'ombe, manini, mapunda, Mungu alikuwa hazitaki. Lakini Mungu kulikuwa kuna kitu ambacho anakitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake hizi sadaka ambazo tunaziona za Agano la Kale ndio hizo sadaka ambazo nimesema ziko kwenye kundi la kwanza, ni sadaka ambazo Mungu hakuzitaka. It didn't please the Lord, hazikumpendeza Mungu au Mungu hakupendezwa nazo. Mungu kulikuwa kuna sadaka ambayo anaitaka ambayo anapendezwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndo tumejiuliza kwamba mbona sasa alikuwa anawaambia wazitoe, si ndio? Sote na wewe unajiuliza kama mimi, mbona alikuwa kama anawaambia wazitoe alafu hazitaki, huku mbele anakuja kama anakausha kama alikuwa hazitaki, si ndio? Kwa maana yake, kwa mfano nikakuuliza wewe, kwa mfano labda Tabita, si ndio? Si ndio? Kuna mdogo wako anaanza chekechea, si ndio? Unataka kumwelekeza ajue kuandika a au ba au dada au kaka, unaanzaga kwa kumwambia nini? Si ndio? Unaanza kumwambia hii ndio a, mdogo wangu, iko kama ngata, au hii ndio e, ipo kama embe, si ndio? Hii ndio u, ipo kama kikombe. Kwa nini unamwambia hivyo? Kama dada yake mzuri, si ndio? Unamwambia hivyo kwa sababu unaamini kwamba huyu mtoto kulingana na kwamba ameishi katika mazingira ya nyumbani, kuna vitu ambavyo ni common, ukimwambia anavielewa. You see? Kwa maana yake ukimwambia hii ndio o ipo kama yai, anakumbuka jana kuna yai ulimkangia ilikuwa tamu. Na yai ilikuwaje? Ilikuwa katika umbo la duara. Kwa hiyo anaweza kaandika o. You see? So maana yake as a good mother au as a good father au as a good teacher, you use simple example. Si ndio? Unatumia mifano rahisi ili yule ambaye unamwelekeza akuelewe. God as a good God hakuweza kuwaambia kwamba jamani, kuna sadaka ya mtu ambaye anaitwa Kristo nitataka kumtoa ili aweze kuwafanyaje? Kuwasafisha nyie na dhambi zenu. So manake kwa sababu hawa watu walikuwa wana ufahamu fulani, kuna vitu wanavifahamu. Kwa Mungu atatumia ufahamu huo walionao kuanza hapo hapo walipo, kuwachukua taratibu, kuwaleta katika uhalisia ambao anataka kuwaonesha kitu ambacho anacho. So manake Mungu sadaka ambayo alikuwa anaitamani sana au sadaka ambayo ilimfurahisha moyo wake ilikuwa ni sadaka ya nani? Ya Yesu Kristo. Lakini ili kumfunua Yesu Kristo katika Agano la Kale, atawaambia wazilete hizo sadaka ambazo zitakuwa zinawafundisha kwamba kuna kitu ambacho Mungu anatamani kukitoa katika Agano Jipya, ambayo hiyo sadaka ni Yesu Kristo. So maana sadaka ambazo walikuwa wanazitoa sio kwamba Mungu alikuwa anazitaka, ila Mungu alianza katika uelewa wao walionao kuwafundisha taratibu, kuwaleta kwamba kitu ambacho ninakitaka ni sadaka ya Yesu Kristo. Ndio maana anasemaje huyo mstari wa 7 ukienda, anasemaje? Anasema hivi, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Sasa ukitaka kuelewa vizuri unaenda kusoma kwenye Waebrania 10. Kwa anasemaje? Sadaka za dhabihu au dhabihu za mafahali na nini ukuzitaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kuonesha kwamba mwimba Zaburi alipokuwa amepata ufahamu kwamba ni kitu gani ambacho Mungu alimzibua masikio pale mwimba Zaburi tulivyosoma kwamba sadaka za dhambi ukuzitaka, lakini mwili uliniwekea tayari, ambao mwili huu ni wa nani? Ni mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 10. Nishafika Waebrania 10. Waebrania 10 mstari wa 4. Au tunaweza kuanza mstari wa kwanza. Waebrania 10 mstari wa kwanza for a good context.
Waebrania 10:1 anasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka haziwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Kuanzia mstari wa kwanza. Hapo hapo. Sawa. Kwa anatuonyesha hapa mwandishi wa Waebrania anatuchukua kutoka Agano la Kale. Anasema kwamba mambo yote yaliyofanyika kwenye Agano la Kale yalikuwa kama nini? Kama kivuli. Kwa maana yake kumbe hata sadaka ambazo walikuwa wanazitoa, kwa maana rahisi, si ndio? Sadaka ambazo walikuwa wanazitoa zilikuwa kivuli. Yaani Mungu alikuwa na, yaani kwa mfano nikikwambia hivi, kwa mfano, si ndio?
Kwa mfano, ngoja nitoe mfano mrahisi ambao watu wanaweza kauelewa. Mfano, wanaompenda mama, wanaompenda mama, yani mama yako, si ndio? Wanaompenda mama. Kuna hapa kuna kategori mbili, kuna wanaompenda mama na kuna wanaompenda baba. Wanaompenda mama, haya, kama wote wanampenda mama. Wanaompenda baba, haya, sawa. Sasa umetoka shule, you see, umetoka chuo kama hivi, umemiss mama yako kinoma, si ndio? Si unampenda, si ndio? Hivi jambo la kwanza ukifika, yani kwa mfano kama mama yako ndio umemuona, jambo la kwanza unafanya nini? Unamhug, eh? Yeah, nitaka mjibu hivyo hivyo, unamhug. Sasa kuna vitu viwili, kuna mama, yaani unapo assume umefika nyumbani muda wa mchana, si ndio? Usifike saa 6. Saa 6 ukifika, si wanasema kivuli kinakuwa kiko sawa na kinakuwa. Sasa usifike saa 6, fika hata saa 7, si ndio? Ukifika saa 7 labda kama jua lipo huku, kivuli kitakuwa kwa upande wa huku. Umefika nyumbani kwako, kipi ambacho utakiwao? Nani utamhagi? Kivuli cha mama au mama? Eh? Utamuhagi mama au kivuli chake? Utamuhagi mama, si ndio? Kwa ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, si ndio? Kwa maana zile sadaka ambazo walikuwa wanazitoa zilikuwa ni kivuli. Kwa maana kuna uhalisia wake. Kwa maana wale watu wa Agano la Kale ni kama wamemuona mama, yani wanaenda nyumbani wanamuona mama ila wanaona kivuli. You see? Wanaona kivuli. Yaani sasa ukitaka kuwao kivuli, nothing. Kwa maana watu wa Agano la Kale vile vitu walivyokuwa wanavitoa, mwandishi wa Ibrania anasema kwamba vilifanyika kama kivuli. Mstari wa pili
Anasema kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi.
hapo hapo. Kwa maana watu wa Agano la Kale au makuhani wa Agano la Kale walipokuwa wanaenda kwenye hema la kukutania, walipokuwa wanatoa sadaka, ni kweli walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya kuondoa dhambi za watu, lakini kila mwaka walikuwa wanajiona ni wenye dhambi. Ndio maana sadaka yao ilikuwa ni inafanyika mara moja, the day of atonement inafanyika mara moja kwa mwaka. Mnasamehewa dhambi, lakini mwakani kunalo kumbukumbu la dhambi tena. Kwa sababu ile sadaka ni nini? Si ni kivuli. Ni sawa na wewe kivuli kikihagi, can you touch it? You can't, mpaka utakapofikia uhalisia umuone mama yako umuwao, si ndio? Mstari wa 3 anasemaje?
Anasema lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Kila mwaka. Hichi ndio kilichokuwa kinatokea Agano la Kale. Kwa hiyo kulikuwa kuna kumbukumbu la dhambi kila mwaka kwa sababu sio uhalisia. Mstari wa 4,
Kwa maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi kwa sababu hiyo ni kivuli, ni shadow.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Kwa hiyo hapo kwa maana yake hapa mwandishi wa Ibrania amechukua ile Zaburi tuliyoisoma, amechukua Zaburi ya 40 mstari wa 6 na 7 akaipachika hapo kufafanua kitu alichokuwa anasema. Anasemaje? Kwenye Zaburi imeandikwa kwamba dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili umeniwekea tayari. Mstari wa 6,
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
kwa maana yake Mungu sadaka za dhambi au sadaka za kuteketezwa hakuwahi kupendezwa nazo, lakini anasemaje? Mwili uliniwekea tayari. Kwa maana yake Mungu kitu alichokuwa anapendezwa nacho ni mwili wa Yesu Kristo. Kwa maana yake tunaenda sasa kwenye group la pili za what kind of sacrifice that God wants au that pleases the Lord, ambao hiyo kind of sacrifice ambayo ina please Mungu ni sadaka ya Yesu Kristo. Hiyo ndo sadaka ya kwanza ambayo Mungu anapendezwa nayo. Ndio maana huo mstari wa 6 anasema sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi kupendezwa nazo. Mstari wa 7, ndipo niliposema tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa maana yake Kristo kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa kufa pale msalabani, ndipo Mungu akawa pleased, au kwa maana nyingine Mungu akafurahishwa. Kwa maana yake hao waliokuwa wanatoa makuhani waliokuwa wanatoa sadaka Agano la Kale, Mungu alikuwa hajafurahishwa bado. Ndio maana ukienda kusoma, tuende tusome wa sasa, hii nataka iwe KJV. Isaya 53 mstari wa 5. Iwe KJV. Isaya 53 mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5. Haraka haraka.
Okay. But he was wounded for our transgression, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and With his stripes we are healed.
Mstari wa 6.
We all we like sheep have gone astray. We have turned everyone in his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of all of us all.
Sawa. Sawa. So nilichokuwa nataka nikiseme ni kwamba sadaka ambayo Mungu alipendezwa nayo au kitu ambacho Mungu alipendezwa nacho ni kumtoa mwanawe Yesu Kristo pale msalabani. Ndio anasema kwamba mwili uliniwekea tayari. Kwa maana yake sadaka za Agano Jipya au the New Testament sacrifice that God desires starts with his son. Inaanzia na sadaka ya mwanawe. Kwa sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaifurahia ni sadaka ya mwanawe. Then from there we can see other kind of sacrifice that God wants. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo, hii ni aina ya sadaka ya pili ambayo Mungu anaitaka. Anasema God wants mercy. Mungu anataka rehema. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 7. Mathayo 12 mstari wa 7. Mathayo 12 mstari wa 7.
Inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia.
Okay. So ukisoma kwenye context hii Mathayo 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka anapofika mstari wa 7, wanafunzi wake ilikuwa ni siku ya Sabato, hapo wanafunzi wake wameenda kwenye shamba wakawa wanakula vyakula vya kwenye hilo shamba, si ndio? Alafu wakatokea Mafarisayo wakawa wanamuuliza kwamba mbona wanafunzi wako wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kufanya katika siku ya Sabato? Yesu akakoti mstari kutoka kwenye Hosea 6:6. Fungua Hosea 6:6. Akakoti mstari kutoka kwenye Hosea 6:6 ambao unasema kwamba kama mngalijua lile neno kwamba nataka rehema wala si sadaka. So kuna vitu viwili, kuna rehema na sadaka. Mungu anataka nini? God wants mercy. So God does not desire sacrifices, he wants mercy. Kwa maana yake kwenye Agano Jipya aina nyingine ya sadaka ambayo Mungu anaitaka, ambayo anasema maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Kwa maana yake kuliko ukatoa sadaka za kuteketezwa, it's better you have mercy. Kwa nini? Yesu kwa nini alikoti mstari anasema kwamba hawa watu Mafarisayo, hawa watu walikuwa ni wenye njaa, si ndio? Wanafunzi wake walikuwa wenye njaa, si ndio? Lakini kwa sababu walikuwa wenye njaa, alafu kuna sheria ambayo inawaguide pale kwamba siku ya Sabato si sahihi kufanya nini? Kuvunja sijui masuke, si ndio? Sasa kama we ni mwenye upendo, mtu ana njaa, alafu kuna sheria ya kuivunja au kuto kuivunja, wewe utafanya nini? Mtu ale au uvunje sheria? Eh? Kipi bora, mtu ale au sheria ivunjwe? Mtu ale au sheria ivunjwe? Kwa manake mtu ale, si ndio? So manake kama Mungu angekuwa anaangalia kati ya sadaka au kuangalia utu wa mtu, Mungu angechagua utu wa mtu kwanza. Ndio anasema kwamba Mungu anataka rehema na sio sadaka. So manake unaweza ukawa umetoa hiyo sadaka, lakini kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakidesire zaidi ya hiyo sadaka yako, ambapo Mungu anatamani wewe ungekuwa na rehema zaidi kuliko sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Yesu alikuwa anawafundisha, anasema mbona kwenye Agano la Kale kuna mtu alikuwa anaitwa Daudi. Alipokuwa na njaa yeye na watu wake, walipofika kwenye hekalu wakamwambia kuhani mkuu kwamba wape mikate ya onyesho, na yeye na jamaa zake walikuwa sio makuhani, na wakaigonga ile mikate ya onyesho. Sasa kwenye Agano la Kale ni kwamba chakula cha hekaluni wanatakiwa kula makuhani pekee yao. Sasa swala la kujiuliza, kwa nini hawakufa hawa jamaa? Eh? Kwa nini hawakufa wakina Daudi na wenzake? Kwa nini hawakufa? Hapo ndio unajua kwamba Mungu alikuwa anaangalia kwamba hawa watu wako in need. That's why God chooses mercy than the sacrifice. So manake David yeye pamoja na marafiki zake ni kwamba Daudi huyu Utambulisho wa Daudi ni mgumu kidogo. Daudi actually knew he was a priest. Yeye mwenyewe alijitambua tu kwamba yeye ni kuhani. Yaani ndio maana alikuwa hana hofu ya kuigonga ile mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake kama kutakuwa kunatokea uhitaji, Mungu hataangalia sadaka ya mtu, ataangalia uhitaji wa mtu kwanza. Hicho ndicho Mungu ambacho atakuwa anakifanyaje? Anakiangalia. The same way ni kama wewe labda wewe unakuja ibadani, si ndio? Unataka kuja kutoa sadaka, lakini kuna mtu njiani umekutana naye ana uhitaji. Kipi kitakuwa bora? Uje ibadani tukuone umetoa sadaka au umsaidie yule ndugu? Itakuwa ni kumsaidia yule ndugu. Ndio maana nasema Mungu anahitaji rehema more than the sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aina nyingine, another kind of sacrifice that is offered au a priest is offering in New Testament, anasema kwamba Mungu anapenda sifa. God desires praises. Tumesema hivi watu wa Agano la Kale, si ndio? Makuhani walikuwa wanatoa sadaka. Sasa sisi ni sadaka gani tunazitoa? Kama kuna mtu ana version ya TPT asome Waebrania 13, Waebrania 13:15 kama mtu ana version ya TPT. Alafu wakati huo dada nani, naomba uniwekee Hosea, naomba niwekee Hosea 14 mstari wa pili. Hosea 14 mstari wa pili. Kwa Mungu katika Agano Jipya au Mungu katika Agano Jipya kuna vitu anavitaka au sadaka ambazo anazitaka kutoka kwa makuhani wake. Moja kati ya sadaka anazozitoa ni sadaka za shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka za shukurani. Ndio maana nasemaje kwamba watu wa Agano la Kale walikuwa wanatoa damu. Sisi mbona hatutoi damu? TPT.
So we no longer offer up a steady stream of blood sacrifices,
Kwa anasemaje? Twende taratibu. Anasema sisi kama makuhani katika Agano Jipya, we no longer offer sacrifices in form of blood, the stream of blood. Hatutoi sadaka in form of damu tena, si ndio? Anasema
but through Jesus
but through Jesus, ambayo tumeshasema Mungu ndo sadaka ambayo anapendezwa nayo kwanza, kupitia yeye sisi tunatoa sadaka ambazo ni mfano ambao bora kama Yesu Kristo aliyotoa, si ndio? Through Jesus
we will offer up to God a steady stream of praise sacrifice.
we will offer to God the stream of praise sacrifice. So manake God in the New Testament wants our praise sacrifice. So the way we come to the ibada, tunamwimbia Mungu, tunamshukuru Mungu, that is when we give offerings or we give sacrifice to God. Anasemaje? Malizia hapo, kuna point naitaka.
Anasema these are the lambs
These are the lambs we offer from our lips
we offer from our lips that we celebrate his name.
that we celebrate his name. Bwana Yesu asifiwe sana. So maanake unapokuja ibadani, unamwimbia Mungu, unamtukuza, unasema maneno mazuri kumhusu Mungu. Maanake unakifanya kinywa chako kiwe kinatoa sadaka. Sadaka hizo ambao kwenye mwandishi wa TPT anasema these are the lambs. Hao ndio kondoo wetu tunatoa. Kwa hiyo katika Agano Jipya hakuna kondoo ambao unawatoa tofauti na ku praise Mungu. Hao ndio kondoo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake mimi ninapokuwa wanaposema tuimbe praise, ninapofungua kinywa changu na kumtukuza Mungu, nasema matendo makuu ya Mungu, ninatoa makondoo, tunatoa makondoo, tunayatoa makondoo, na offer my sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi ndizo sadaka ambazo Mungu anazopendezwa nazo. Hosea 14:2 anasemaje? Chukueni maneno pamoja nanyi mkamrudie Bwana. Tumesema watu waliokuwa makuhani wa Agano la Kale walipokuwa wanaenda kwenye hema walikuwa wanatakiwa kwenda na nini? Na sadaka. So wao walipokuwa wanaenda kwenye hema wanachukua nini? Wanachukua ng'ombe, si ndio? Au wanachukua kondoo. Lakini sisi katika Agano Jipya anasema nini? Chukueni maneno. So when you come with words, it is the same as the Old Testament priest ambaye alikuwa anabeba ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema chukueni maneno pamoja nanyi mkamrudie Bwana, mkamwimbie. Hapo anasemaje? Ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Hosea anatupa ufunuo kwamba katika Agano Jipya tunapokuwa tunamtukuza Mungu, tunapokuwa tunamsifu Mungu, ni sawa sawa na tumebeba mang'ombe tunayatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So in the New Testament, these are the New Testament sacrifice that we offer as priests. Kwa unaposema kwamba mimi ni kuhani, uzao mfalme, taifa takatifu la Mungu, Watu tulioitwa. Unapokuwa unasema vile, unakuwa unatambua kwamba okay, mimi kama kuhani sadaka gani natoa? Ninamtukuza Mungu, ninaimba nyimbo, si ndio? Ninasema matendo makuu ya Mungu. Anaposema you praise his name, his name sio kwamba tu jina lake, kusema tu Yesu. Anaposema his name, manake his character, what he has done, amefanya nini? Oh, asante Yesu kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, umeniondolea dhambi zangu zote, umenitakasa, umeniosha kwa damu yako, umenifanya kuwa mwana wako. Unamtukuza Mungu kwa maneno hayo, manake you offer sacrifice. Anasema kwamba this pleases the Lord. Ni vitu ambavyo vinamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 69:30 na 31, naomba niprojektie. Zaburi 69:30 31. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 69:30 31. Anasema hivi, nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. So manake unapokuwa unamtukuza Mungu kwa nyimbo, unamshukuru. Asante Baba, nimemaliza pediatrics. Asante Baba. Mungu wewe ni mwema. Anasema mstari wa 31 anasemaje? Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe. So anasema mtu kumbe mtu ambaye anamshukuru Mungu au mtu ambaye anasema matendo makuu ya Mungu ni kuhani bora kuliko hata kuhani wa Agano la Kale ambaye alikuwa anatoa ng'ombe. That is what he is saying here, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. So manake tunapomshukuru Mungu, tunaposema matendo yake makuu, anasema nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. So manake sifa, shukurani ni sadaka ambazo Mungu anapendezwa nazo zaidi kuliko hata waliokuwa wanatoa sadaka. Kwa manake ukimchukua Haruni aliyekuwa anatoa sadaka na ukamchukua Abia Lino ambaye anafanyeje? Anafika ibadani, anainua mikono yake anamtukuza Bwana. Abia is better than Haruni, kwa sababu hizi ndizo sadaka ambazo Mungu anapendezwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Anasemaje? Anasema hivi, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Si ndio? Huko nyuma mstari wa 13 alikuwa ndo anaelezea zile kwamba oh, kama ningekuwa na njaa na kiu na nini na wanyama ningeamua kuingia kwenye msitu ningekula. Lakini mstari wa 14 ana finalize. Kwa kufinalize kwamba okay, sikutaka kuwa nataka ng'ombe, sikutaka hayo mapunda, sijui makondoo manini. What I wanted, this is what God wanted. Anasemaje? Anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Kwa kumbe kutoa sadaka za kushukuru ni kitu ambacho Mungu anafurahishwa nacho. Lakini kitu kingine anasemaje? Aina nyingine ya sadaka ambayo tunaitoa, anasema while we raise our hands, tunaponyanyua mikono ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaponyanyua mikono ni nini? Ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma kwenye Zaburi, naomba tusome Zaburi ya ngapi tena hapa? Mbona inanipotea jamani, jamani. Zaburi ya ngapi jamani? Zaburi ya 141 mstari wa pili. Zaburi ya 141 mstari wa pili. Zaburi ya 141 mstari wa pili. So,
Nitasoma sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, na kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasemaje? Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. So maana yake ukisoma kwa Kiingereza anasema and raising of my hands as evening sacrifice. So kumbe unapokuja ibadani, unapokuwa unanyanyua mikono, you are giving out sacrifice. Unatoa sadaka, si ndio? So in simple terms I can say this: when you come and worship God, that is your sacrifice to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuja na kumwabudu Mungu, hiyo ndio sadaka yako ambayo Mungu anapendezwa nayo, ambayo itaambatana na nini? Itaambatana na kunyanyua mikono, itaambatana na kuimba matendo makuu ya Mungu, itaambatana na kupiga magoti na mambo mengine mengi, si ndio? Lakini another kind of sacrifice that God wants, ndio hiyo tumeona kwamba God desire love or compassion towards others or towards the need. Mungu anapenda sadaka au sadaka ambazo zinamfurahisha Ni kuhakikisha kwamba tunagusa watu wengine. Ukienda kusoma kwenye Waebrania 13 mstari wa 16, Waebrania 13:16, 13:16, shauri utafungua Samueli wa kwanza 15:22 nikiwa namalizia. Waebrania 13:16 anasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendazo Mungu. Aina ngapi za sadaka umeziona kwenye mstari? Ngapi? Mbili, si ndio? Anasema msisahau kutenda mema, sadaka ya kwanza. Kwa kumbe kutenda mema ni sadaka. Lakini pili anasema na kushirikiana. So wewe kila saa wewe unataka kukaa peke yako peke yako, unataka kushirikiana, unaacha kutoa sadaka, si ndio? So manake Mungu anahitaji tushirikiane, au Mungu anataka tupendane. Kupendana, kushirikiana ni sadaka. Hapo anasema ni sadaka gani? Zinazompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya mwisho ambayo nataka tuione, Samueli wa kwanza 15:22.
Mstari wa Samueli wa kwanza 15:22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Kwa kumbe kutii sauti ya Bwana ni kitu ambacho Mungu anakipenda, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Mungu akiangalia kutii sauti ya Bwana au kutoa sadaka za mafahali au sadaka za ng'ombe, Mungu angeangalia zaidi au Mungu angetaka zaidi wewe uweze kutii sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa tulikuwa tunaona kwamba Sauli baada ya kuwa ameenda amempiga Agagi na nini, anasema kwamba oh, nimeona kuna ng'ombe wazuri ambao wanafaa kukutolea wewe sadaka. Lakini Mungu anamwambia, Bwana, mbona makubaliano hayakuwa hivyo? Mimi nilikwambia Bwana, ukienda kule wewe fanya nini? Teketeza kila kitu, si ndio? Lakini yeye aliona kwamba naona huyu Mungu ni Mungu ambaye anataka nini? Sadaka. Kwa maana yake hapo ufahamu wa Sauli ulikuwa ni nini? Ufahamu wa Sauli ulikuwa ni kwamba Mungu ni Mungu ambaye anapenda sadaka. You see? But Mungu yeye anachotaka ni nini? Mungu alichokuwa anataka ni kwamba huyu mtu afanyeje? Amtii. Kwa kumbe utii ndio kitu ambacho Mungu anataka more than the sacrifices that you can offer. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitake tu kusema kwamba somo la leo nilichokuwa nataka kukuambia ni kwamba I wanted you to come to understanding that in New Testament there are different kind of sacrifice, tofauti na zile sacrifice ambazo ziko kwenye Agano la Kale. Kama kuhani wa Agano la Kale alikuwa anatoa sadaka, maana yake mimi kama kuhani wa Agano Jipya na mimi natoa sadaka. Kama kuhani wa Agano la Kale alikuwa anatoa ng'ombe, aha, mimi ninamwimbia Mungu au kwenye sehemu nyingine kwenye version tofauti tofauti anasema kwamba we give melodies, songs, praises, si ndio? Kwa kuna mtu mwingine anasema oh, mimi sijui kuimba, ila ukiamkaga asubuhi unasikiaga tu kuna kawimbo, si ndio, kanakuja au tu melody, unakuwa huna maneno ya kusema, lakini kuna this kind of melody that comes into your heart. Maandiko matakatifu yanasema kwamba those are the sacrifice that God wants, si ndio? Unaamka asubuhi tu unashangaa tu hauna maneno ya kuimba, lakini inside of you kunakuja tu ka melody. Kama wewe ni mpenda kilikunza la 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 la. Sasa it can be different kind of melody that you want. Bwana Yesu asifiwe sana. So those are the sacrifice that God wants. And you as a child of God, as a new creature, kama ulivyopokea huu wito wa kuwa kuhani, this is the new identity that you have and it should be in your conscience kwamba okay, ninapokuja ibadani sio kwamba okay, kuna mtu mwingine akija ibadani ndani yake ana feel guilt kwamba okay, leo sijatoa sadaka. Kwenye ile Zaburi ya 141 mstari wa pili, aina nyingine ya sadaka ambayo imetajwa pale ni kwamba ni nini? Ni kuomba au kutoa sala zetu. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu, tutamwambia Mungu asante kwa kupata ufahamu mpya, kutambua kwamba sisi ni makuhani, umetufanya kuwa ukuhani na ufalme ili tutoe sadaka. Na moja kati ya sadaka ambazo Mungu umetuomba tutoe ni kuomba, ni kushukuru, ni kusema matendo makuu ambayo Mungu ametufanyia. Unaweza ukajikuta kwamba hujai kuwa na nafasi ya peke yako kumshukuru Mungu. Use this chance to thank God and see your thanksgiving as a sacrifice that God wants. Bwana Yesu asifiwe sana.